Nimeshafika. Sasa unaweza ukaniacha nikapumzika.
Upumzike? Upumzike na hujanijibu maswali yangu? Wakati unaondoka hukujibu maswali yangu.
Maswali gani tena hayo baba?
Nilikuuliza, ni kweli ulilala na Joe na ikapelekea wewe kuchoka kwa namna ile mpaka ukashindwa kunifungulia mlango?
Sasa baba, hapo kuna ugumu gani wa mimi kulala na Joe? Joe ni mwanaume wangu.
Nilikwambia kuwa makini unapozungumza na mimi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimeshachanganyikiwa na akili yangu haipo hapa kabisa. Naweza nikakufanya kitu kibaya na nikakuchoma moto humu humu ndani. Sitaki mazoea ya kupandana kichwani.
Baba, unanipiga wakati tumetoka kwa shangazi kuzungumzia haya mambo kuhusu ndoa yangu mimi na Joe.
Ulidhani namaanisha?
Sasa kwa nini usingekataa pale pale? Kwa nini ulikubaliana naye?
Mbona wewe hukumwambia kuhusu mahusiano yetu?
Kwa hiyo ulitaka nimwambie uchafu wako.
Sikiliza Dori, katika mambo magumu kutokea kwenye hii dunia, basi kimojawapo ni kuruhusu ndoa kati yako wewe na Joe.
Kwa hiyo ndoa kati yangu mimi na wewe ndio kitu rahisi.
Mimi sijui. Majibu unayo mwenyewe.
Wewe ndio unafanya mambo kuwa magumu. Mbona hakuna kitu kigumu hapo?
Basi kila mtu atabaki kwenye nafasi yake. Joe atabaki kuwa adui yangu na kamwe siwezi kuruhusu ndoa kati yako wewe na adui yangu. Na yale tuliyozungumza kwa shangazi yako ilikuwa ni changamsha genge tu. Na ole wako ufanye tukio la kuondoka kama ulivyofanya. Pumzika. Na leo usiku nakuja kulala hapa.